Mwanaume unanitaka na kitu ya kwanza unanipigia Esther, unakuanga my crush, naweza kutumia uone venye nimebeba. My friend, wacha niwaambie wanaume, hii mambo ya kutuma miti mnakaa weak. The moment umeonyesha mwanamke ni mechi tu unataka, hiyo inamturn off. As a man, hata mwanamke si pesa zako anataka kamati ya roho chafu, but kila mtu anaingianga kwa relationship na agenda. Wewe unataka mechi, usimuonyeshe ndio unataka. Wanawake wanapenda uongo. The moment unamuonyesha tu ati ni inches unataka unamleta, unamturn off. Muulize, what are your fears? Eh? Kamati ya roho chafu, what is your breaking point? Eh, ni nini inakuturn on? What are your red flags? Kwa sababu mwanamke anapenda kitu ya kwanza protection. Mwanaume mwenye anaweza kuprotect, mwanaume mwenye ana care more about your mental health. As in, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Unajua mwanaume anaweza kuwa hajakupea pesa but anakuanga tu hapo akikuuliza ni nini nakusumbua. The next 2 years una plan aje maisha yako? Lakini wewe mara ya kwanza ati niliona mwingine alinipigia. Hebu kwanza before tuongee anything nikutumia uone venye nimebeba. Kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika. I just need to create awareness as a man. Kwanza unapata wanaume wengine wamegonga miaka 50 na bado unatuma mijuros. My friend, hii mambo ya kutuma miti achieni ma Gen Z. Hao ndio wanafurahishwa na mainches. Lakini ati unadate mwanamke ako 35 and above. Mko talking stage ushatuma miti mara kama 50. Niliona mwingine akiniambia, Esther, ongelesha hao watu wako. Najua watu wanajuanga tu most of my followers are men. Wanawake wamejaa inbox wakiniambia ongelesha wanaume waache kushinda wakitutumia miti. By the way, wacheni niwaambie kama kuna kitu inaweza turn off mwanamke ni hiyo mambo ya kumuonyesha wewe utakuja kumpepeta sijui one hour. Mimi unajua yangu ikisimama haiwezi zima kama 1 hour 40 minutes. Hey, my dear friend, unataka kuua mtoto wa wenyewe. Kuna watu hizo zinawapea traumas. Inawapea trauma especially millennials. Kamati ya roho chafu. So as a man, hata kama unataka mechi usiwahi onyesha mwanamke ni mechi unataka. Na naona hey, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Unajua mkiambiwa ukweli hamtakangi. The moment umemwonyesha tu ni mechi, anaboeka. Na naona unapata wanaume wengi wamekaa, unakaa na mwanamke talking stage, ameboeka hata amekublock. Kumbe ulianza kumwonyesha you are weak. Once umekuwa weak man, kutuma uchi, my friend, hata kama msichana ameitisha ama mwanamke ameitisha, download utume, anakupima. Hakuna mwanamke anataka kutumiwa hizo inches. By the way, do you know wanawake husikia vibaya sana mkituma? Kama ushawahi tuma, avoid huyo. Juu obvious anajua you are a weak man. Mm? Ukiingia kwa relationship ingine ama talking stage ingine usiwahi tumia mtu. Eh? Hiyo ni ya ma Gen Z kama ya roho chafu. You can imagine. Mwanaume uko mpaka na familia, unarespektiwa na familia yako, hata unastukia last born ako university. Niliona mwingine akiniambia, can you imagine? Mwanaume mzima anajirekodi ka video ananitumia. Na niliingia kwa profile yake naonanga mambo zenye anaposti ni za kanisa tu. Mpaka walikuwa na anniversary na bibi yake. You can imagine ukijipata Telegram. As a man, wachana na wanawake wenye wanatuma, wenye wako na spirit ya usherati, but as a man be strong. Hiyo mambo ya kutuma miti ni kuwa weak. You are supposed to be the protector. Muonyeshe tu unaweza mprotect. Hizo fear zako nazo unaweza zimaliza kama ya roho chafu. Lakini kumuonyesha tu ni body count unakuja kumuongezea, my dear friend. Naona unapata kwa talking stage alikublock. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Nawapenda sana. Thank you for your support.